Ni fursa nyingine tena njema rafiki tumeipata. Kama ilivyo ada, jina langu naitwa Huruma Gadi. Kipindi hewani ni Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mwanafunzi wa Kristo, na katika ujumbe wetu wa leo tunaenda kuangalia nasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunataka tuangalie leo hii jinsi ambavyo imani yetu inatakiwa ijikite kwa Yesu Kristo na sio kitu kingine chochote. Somo la hapo lililopita tuliangalia swala hilo kwa kifupi, lakini katika kipindi hichi ama somo hili nataka tuendelee kwa kina kidogo. Tutazungumza mambo ambayo ni basic ya kawaida kabisa, mambo ambayo Mkristo anatakiwa ayajue katika maisha yake ya kila siku. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli yamekusudia kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ama kwa maneno mengine, ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Hayo ndio malengo ya vipindi hivi vya Neema na Kweli. Vipindi hivi na Neema na Kweli viko makususi kwa wale watu ambao wako tayari kumpendeza Mungu kwa kupitia maisha yao. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama rafiki hauishi kwa imani, maana yake ni kwamba haumpendezi Mungu. Na mafundisho haya ya Neema na Kweli yamekusudia kukusaidia wewe maisha yako yaweze kumpendeza Mungu. Moja kwa moja basi tuende kwenye Yohana 1:17. Tukiwa tunakwenda kwenye Yohana 1:17, nikukumbushe tu kwamba mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu. Na kwa swala letu sisi tunasema basi mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo mimi na timu yangu sisi ni wanafunzi wa Kristo. Ndio maana tuko busy tunasaidia ama tuko katika harakati za kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Ninaamini basi na wewe kabisa umekuwa mwanafunzi wa Kristo, ama kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, ama labda sio mara ya kwanza lakini hujafanya maamuzi kuwa mwanafunzi wa Kristo, bado unaona kuwa mwanafunzi wa Musa ni dili, basi naamini kabisa utafanya maamuzi na wewe utajiunga pamoja na sisi ili kusaidia kusambaza mafundisho ya Yesu Kristo. Kumbuka tu superstar ni mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndio anayestahili heshima na utukufu, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa. Katika Yohana 1:17 anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa nataka tupite leo katika kipindi hichi ama somo hili, tuanze kugeuza mambo fulani fulani, tuingie kwenye vitu very practical. Tuanze kuangalia matumizi ya imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa sababu anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hajasema mwenye haki ataishi kwa kufunga, hajasema mwenye haki ataishi kwa maombi, amesema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani kwa nani? Imani iliyo kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hiyo anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa naamini kabisa unafahamu jinsi ambavyo Waefeso 2 mstari wa 8 inavyosema. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Anasema ni kipawa ama zawadi, ni kipawa cha Mungu ama zawadi kutoka kwa Mungu. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo anasema, naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Kuna Biblia tafsiri inaitwa Habari Njema. Mimi huwa napenda kuita Biblia Makabayo. Kwa hiyo Biblia Habari Njema yeye anasema namna hii. Oh, hallelujah. Anazungumza anasema hivi. Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sio kwa sababu ya matendo yako. Mungu hakuangalia mwenendo wako, Mungu hakuangalia matendo yako ndo akakuokoa. Umeokolewa kwa sababu ya imani yako ulioionyesha dhidi ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia kazi ya msalaba. Sasa unakumbuka tuliangalia tukaona kwamba Torati imeletwa na Musa, neema na kweli zimekuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na tuliangalia tukaona kwamba Torati Torati, tukaona kwamba torati kwa lugha nyingine inaitwa sheria, kwa lugha nyingine inaitwa amri kumi, ama inaitwa agano la kale, ama inaitwa matendo ya sheria. Ninapochukua amri kumi nikachukua sheria alafu nikaanza kupima maisha yangu kwa kutumia hiyo, maana yake ni kwamba naishi kwa kufuata sheria. Mimi ni mwanafunzi wa Musa na wala sio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wameokoka, wamezaliwa mara ya pili kwa njia ya neema, mchanganyiko wa neema na imani, lakini baada ya hapo wakaanza kuendesha maisha yao kwa kutegemea sheria, torati, na wala sio neema tena. Sijui kama unanielewa rafiki. Okay. Sikiliza. Anasema hivi, nitarudia kusoma tena. Anasema maana, niko nasoma ile Biblia habari njema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Kwa hiyo ina maana wokovu wangu mimi na kwako wewe ni mchanganyiko wa neema pamoja na imani. Halafu anasema jambo hili si matokeo ya juhudi zenu. Kwa hiyo hukuweka juhudi yoyote. Kumbuka Yesu Kristo alikufa msalabani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ufunuo 13 mstari wa 8 inatueleza hivyo. Lakini Petro wa kwanza mlango wa kwanza ukaanza ule mstari wa 8 wa 18 19 pale 19 mpaka 20 anasema Yesu Kristo alitolewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini jambo hilo limekuja kudhihirika katika kipindi hichi. Lakini pia zaidi ya mimi na wewe tunaongea kwamba Yesu Kristo alikufa takriban miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita ni miaka mingi rafiki. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo alikufa kabla mimi na wewe hatujamuomba Mungu Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Ilikuwa nini? Ilikuwa ni matokeo ya upendo wa Mungu kwetu sisi. Si ukirudi mstari ule wa 4 pale juu kwenye Waefeso 2 mstari wa 4, ama ngoja tuongee, kuna vitu katakata tuviongee hapa, tuvigonge gonge, ama unasemaje rafiki? Ngoja tugonge mdogo mdogo. Tuanze ule mstari wa kwanza, Waefeso 2, ndaanza mstari wa kwanza. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo anasema mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, ama ndo watu wengi wanamuita mkuu wa anga. Anasema roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa naomba nisome mistari hii miwili kwanza kutoka kwenye Biblia ya Habari Njema, no, tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno kama unayo. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Mli wakati uliopita, mli, kwa sababu Paulo hapa anazungumza na watu waliozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo anasema mli zamani, sio sasa hivi. Mlikuwa wafu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Anasema ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii. Kwa anasema huyu mkuu wa anga anatenda kazi ndani ya wasiotii. Sasa ngoja nirudi huko, anasema hivi, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu zamani. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kwa hiyo mliishi sasa na watu walio katika ulimwengu huu, na katika ulimwengu kumejaa nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, na ulimwengu wote uko chini ya muovu. Ndivyo Biblia ambavyo inasema. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Sasa najua inasema katika, katika sio tafsiri nzuri sana. Tafsiri sahihi ni ndani ya wana wa kuasi. Kwa hiyo anasema huyu mkuu wa anga, ama huyu mfalme wa anga, ama mfalme wa uwezo wa anga anatenda kazi ndani sasa hivi, ndani ya wana wa kuasi. Sasa kuna kitu anasema ambao zamani.
Sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Kwa hiyo anasema, ngoja nizungumze kidogo hapa itatusaidia rafiki. Anasema tunaye mkuu wa anga. Huyu mkuu wa anga, sisi zamani pia tulikuwa tunaenenda kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa sababu hiyo zamani, sio sasa hivi, zamani, zungumzia watu waliokoka, zamani huyu mkuu wa anga naye alitenda kazi ndani yetu. Maanake Paulo anasema huyu mkuu wa anga anatenda kazi sasa hivi ndani ya wana wa kuasi, sio ndani ya watakatifu, sio ndani ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, sio ndani ya mtu aliyeokoka. Anazungumzia ndani ya mtu ambaye ni muasi, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye sio mtakatifu. Unakuwaje mtakatifu? Unakuwa mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Yesu Kristo na kufanya wewe nini? Wewe unakuwa ni mwenye haki, unakuwa wewe ni mtakatifu, unakuwa ni mkamilifu, unakuwa hauna hatia wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema huyu mkuu wa anga anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Sasa Wakristo leo hii wengi, na wewe utakuwa ni shahidi mwenyewe, inawezekana na wewe labda unafanya ama huko nyuma ulikuwa ukifanya, wakikutanika ama akiwa anafanya maombi yake ama ukizungumza naye na kuuliza umeshamfunga mkuu wa anga. Unakuta ni kusanyiko la watakatifu wako kwenye seli ama wamekutanika kwenye sijui anaita zoni, wanafanya fellowship yao ibada, wanaanza kwa kumfunga mkuu wa anga na wengine wanasema na malikia wa pwani. Hizi ni porojo. Nisamee rafiki, na mimi nilishafanya maombi ya hivyo zamani, lakini neno alisemi hivyo. Na mimi nilishafanya hayo maombi. Ni maombi ambayo hayana kichwa wala mguu. Kwa sababu ingekuwa ninaombea mtu ambaye hajaokoka, then nina uwezo wa kumfunga huyu mkuu wa anga. Lakini ninapokuja kwenye maombi ya kwangu mimi binafsi, anasema huyu mkuu wa anga anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi, atendi nje. Si ibilisi havurugi maisha ya watu kwa nje. Ibilisi anavuruga maisha ya watu kutokea ndani. Lazima uelewe hicho kitu rafiki. Ibilisi anavuruga maisha ya watu kutokea ndani. Ndio maana kwa mfano ukisoma Yohana 13 mstari ule wa pili, anasema ibilisi naye akiwa amekwisha kumtia Yuda wazo, kuitia moyoni mwake wazo la kumsaliti Yesu. Si anaingiza wazo ndani ya moyo. Alafu lile wazo ukilikubali, mstari wa 27 anasema ibilisi akamuingia Yuda. Kwa hiyo anakuingizia wazo kwanza, alafu lile wazo ukilikubali then anakuingia. Kwa nini? Ibilisi anatenda kazi kutokea ndani ya mtu, sio nje. Kwa kutumia nini? Mawazo. Kwa hiyo anasema kama wewe umezaliwa mara ya pili, roho wa kuasi ama mkuu wa anga hayupo ndani mwako. Huyu mkuu wa anga anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi, na wewe sio mwana wa kuasi. Nilisema tuliweke sawa kwanza hilo. Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili, unapofanya maombi yako binafsi, acha hayo maombi ya ajabu ajabu ya kumfunga mkuu wa anga na niachana nayo. Twende tupige hatua. Anasema sasa, najua na wengine wanafungua anga, nafungua anga, nafungua anga la pili, nafungua anga la tatu. Rafiki, Biblia inasema tutaona muda sio mrefu, nitakuonyesha. Mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa anasema Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu, kwa upendo wake ulio mkuu, tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alituokoa. Sasa kuna kitu nataka ukione hapa rafiki, maana ndio kilichofanya nikafikia huko, kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee afe msalabani kwa ajili ya mwanadamu, sio wakati mwanadamu alikuwa mtakatifu. Alimtoa Yesu afe wakati mwanadamu akiwa ni mwenye dhambi. Kwa nini? Ili swala zima la wokovu liwe ni kwa neema na wala sio kwa juhudi za mtu. Twende kuonyesha Warumi 5:8. Warumi 5:8. Warumi 5:8 anasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako wewe rafiki, na kwa ajili yangu mimi, tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hakufa kwa ajili yetu sisi tulipokuwa watakatifu. Alitufia tulipokuwa wenye dhambi. Kwa hiyo dhambi yako wewe na dhambi yangu mimi haikuweza kuzuia upendo wa Mungu kwetu sisi. Mungu akaamua kumtoa mwana wake wa pekee makusudi ili akupate wewe na anipate mimi. Kwa nini? Kwa sababu wewe pamoja na mimi sisi ni vipenzi vya Mungu. Mungu anatupenda upeo. Ametuumba katika sura yake na mfano wake. Na ndio maana hakusubiri mpaka mimi na wewe tu watakatifu. Kwa sababu rafiki, wewe mwenyewe au mimi mwenyewe hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kujifanya tukawa watakatifu. Huwezi ukajisafisha. Nguruwe hawezi kujisafisha mwenyewe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi tulipokuwa tungali wenye dhambi, sio tulipokuwa watakatifu. Kwa maneno mengine, kumbuka miaka 2000 Yesu iliyopita, wakati Yesu anakufa msalabani, Mungu alikuwa anakuona wewe. Alikuona matakataka yako yote uliyoyafanya. Kama ulikuwa umekwenda kwa mganga wa kienyeji alikuona. Kama ulikuwa umeenda kuiba alikuona. Kama ulikuwa umeenda guest house alikuona. It doesn't matter ulikuwa umeenda wapi. And still bado Mungu akaamua kumtoa Yesu kwa ajili yako. Kwamba mwenendo wako haukumzuia yeye kumtoa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu anakupenda mno, anakupenda upeo. Na hiyo ndio inaitwa neema. Ndio anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu, kwa upendo wake mkuu, wala sio upendo mkubwa, upendo mkuu maana hauna mwisho, huwezi ukaupima. Alituokoa akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Na kitendo cha kumtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu ilikuwa nini? Ili dhambi yetu iondoke. Na hiyo ndio neema yake. Noa anasema, turudi kule kwenye Waefeso 2:4 tena nikuonyeshe. Waefeso 2:4 mpaka 6 pale. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sawa? Alafu angalia ule mlango wa kwanza anavyosema. Waefeso 1 hiyo mlango wa kwanza, nataka nianze mstari wa 3 tutaenda mpaka wa 7. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Yesu Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa mimi na wewe tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ili nini? Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa mimi na wewe rafiki tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watu wasio na hatia, ili tuwe watakatifu mbele zake Mungu katika pendo. Alafu anasema hivi, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. 6, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa, yani Yesu Kristo, katika yeye, yani Yesu Kristo, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo anasema dhambi zetu zimesamehewa, zimeondolewa sawasawa na wingi wa neema ya Yesu Kristo, sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Nitarudia ule mstari wa 7 tena. Katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa mimi na wewe rafiki tunasamehewa na Mungu sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, sio sawasawa na wingi wa mwenendo wetu, sio sawasawa na mwenendo wetu, sio sawasawa na kufunga kwetu, sio sawasawa na kukesha kwetu, sawasawa na neema yake. Neema hii aliitoa kupitia Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo kufa pale msalabani. Tunakwenda sawa rafiki? Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Tuende kwenye Warumi 3. Warumi 3 nitaanza mstari wa 21.
Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa hiyo angalia ule mstari wa 24, anasema wanahesabiwa haki. Mstari wa 23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Unaona hiyo kitu? Alafu anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo na damu yake, hiyo inaitwa kupokea neema. Kwa hiyo anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na juhudi zenu wenyewe, ni zawadi kutoka kwa Mungu, ili mtu yoyote asije akajisifie matendo yake, mwenendo wake, juhudi zake, bali kama ni kujisifu, tujisifu kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Ndio maana tunasema ni muhimu sana ujifunze kufikiri kama Kristo na sio kufikiri kama Adamu. Na namna pekee unaweza kufikiri kama Kristo na sio Adamu ni kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kuna mafundisho yanaitwa unafikiri kama Adamu ama Kristo. Tafuta hiyo album, itakusaidia. Ni mafundisho ya muhimu sana, yatakujenga. Inaitwa unafikiri Adamu kama Adamu ama Kristo. Tafuta fundisho hili, lina sehemu nadhani 5, alafu usikilize tena na tena na tena. Nimepita kwa kina kabisa kuonyesha kwamba unatakiwa ufikiri kama Kristo na sio kufikiri kama Adamu. Adamu alipokutana na Ibilisi, Adamu alishindwa. Ama Ibilisi alipokutana na Adamu, Ibilisi alishinda. Ibilisi alipokutana na Kristo, Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo Ibilisi anataka kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu na sio mtu anayefikiri kama Kristo. Na ndio maana tunakuletea mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo. Utakapojifunza neema na kweli, mafundisho ya neema na kweli yatakujenga ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na utende kama Kristo. Na kila mara utakapokutana na Ibilisi, Ibilisi lazima achape mwendo, kwa sababu hata kaa hakuweze. Maana kila hoja atakayoleta utaipangua kwa kumwambia kwamba imeandikwa. Utakuwa unaijua kweli ya Kristo. Kumbuka unapoijua kweli, kweli inakuweka huru. Eneo lolote ambalo hauko huru kwa sababu haujaijua kweli. Na namna pekee unaweza ukaijua kweli ni kwa kufuata mafundisho ya neema na kweli. Na muda umetufikia, muda wetu umetuishia, muda umefikia mwisho. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Kama unatufuatilia kwa njia ya redio, mafundisho yetu haya yako kila siku muda na wakati kama huu huu katika kituo hichi hichi ambacho nasikiliza. Lakini pia kama unatufuatilia kwa njia ya kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, basi usisahau kusubscribe. Na kama hauja enda katika channel yetu ya Mwalimu Huruma Gadi, nitakushauri ufanye hivyo. Tuko kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube, search, tafuta Mwalimu Huruma Gadi, itakupeleka kwenye channel yetu. Ukiingia subscribe, ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele ili mafundisho yanapowekwa iweze kukualert. Tuko sawa sawa rafiki? Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram, katika Facebook na katika Twitter. Lakini pia usisahau kuwahabarisha na wengine. Hakikisha leo hii kabla hujalala umemshirikisha mmoja. Kumbuka mwanafunzi anakubaliana, alafu anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa kuwa wewe umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi kabla hujalala fanyia imani yako kazi. Imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo imekufa. Hebu dhihirisha imani yako kwa Kristo kwa kuhakikisha umemwambia mtu mmoja akasubscribe kwenye YouTube channel, na mtu mmoja akahakikisha kwamba amefuatilia mafundisho yake katika redio hii hii, katika kituo hichi hichi. Lakini pia aende kwenye Facebook, pia aende kwenye Twitter na kwenye Instagram. Hebu ukifanya hivyo utakuwa umefanya kazi njema kabisa katika kusambaza mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.